Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa fadhila zake na utukufu wake kuweza kutujalia mimi nawe mpenzi mtazamaji tukiwa saizi katika kuelekezana yale ambayo yaliyokuwa mazuri kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Hakika siku ya leo nukta yangu ambayo nahitaji wewe ambaye unanitazama ukiwa kokote duniani, hususan ninayemkusudia ni yule ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa maana ametamka shahada na kujitambulisha ya kuwa yeye ni Muislamu. Tulipofikia ni wakati ambao kila mmoja mwenye akili timamu ambaye akiwa Muislamu, basi kuna mambo yanapotokea akili yako inatakiwa uizindue kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini inatakiwa uizindue? Uizindue kama vile ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipokuwa na masahaba, masahaba waliweza kujiongeza kuhusiana na akili zao, kuhusiana na yale yote ambayo yaliyokuwa yanatokea katika wakati ambao waliokuwa katika maisha yao wakiishi. Na hili ninalileta kwenu kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao sisi Waislamu wa sasa na haya ambayo yanazidi kuendelea, hususan kwa wale ambao ni walinganiaji wetu sisi wanaotuelekeza namna ya kumjua Mungu, lakini pia namna ya kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mipango gani au mbinu gani zinazotumika katika karne yetu tuliyokuwa nayo au katika dunia zetu tulizokuwa nazo za sasa hivi. Inawezekana sisi tukawa ndiyo sababu kubwa sana ya kuwapotosha watu na kuwapeleka watu katika dimbwi ambalo litakuwa kila siku linazidi kutugharimu, linazidi kutula wenyewe kwa wenyewe. Leo sisi Waislamu tumekuwa thamani yetu imekuwa ndogo, lakini pia leo sisi Waislamu imani yetu kadiri siku baada ya siku inazidi kupungua, lakini kubwa miongoni katika kubwa, chuki na hasadi zinazidi kutuenea sisi kwa sisi, tunakulana sisi kwa sisi, tunapunguza nguvu zetu wenyewe, lakini hata ile mipango tunashindwa kuipanga kwa sababu kila mmoja anajiona yeye ndiyo mkubwa, kila mmoja anajiona yeye ndio ana nafasi zaidi kushinda mwenzie. Hili kama tusipolitazama kwa macho matatu, tukalitazama kwa macho ya nazi, ndugu zanguni, tutakapofikia kutakuwa ni pabaya sana, na mwisho tutafikia katika hukumu ya Allah tabaraka wa taala, siku ambayo mimi, yule fulani, nani, tutasimama mbele ya hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Jiulize katika akili yako, jiulize katika moyo wako, siku ambayo umesimamishwa katika mjadala ambao hakuna hakimu isipokuwa hakimu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, utaweza kutoka katika hukumu hiyo? Hili ndilo ambalo inahitaji akili yako izinduke. Ikizinduka utakuwa ni mtu makini sana, lakini kama hautozinduka, kila siku utajikuta unazidi kushuka, unazidi kuporomoka. Wakati Muislamu si mtu wa kuporomoka, Muislamu ni mtu wa kukaa katika daraja iliyokuwa kubwa sana. Kwa nini? Ana Qur'ani, lakini pia anaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nikufungue sasa ili utambue nini ninachokueleza. Ninachokueleza leo hii, Muislamu kama Muislamu ajiulize tu katika akili yake na amtazame Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipokuwa mtume ametoka katika mji wake wa Makka aliozaliwa, mtume akaenda Madina. Alipokwenda Madina, kipi alichokitengeneza cha kwanza kwa watu wa Madina? Aliwaambia Waislamu wa Madina, lakini pia akawaambia na Waislamu waliotoka nao katika mji wa Makka kwamba nyie leo kilma chenu, neno lenu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno lenu nyie linalowaunganisha ni kutamka shahada. Hichi ndicho ambacho kinawatengenezea nyie bondi yenu, kinawatengenezea nyie mafanikio yenu. Ijapokuwa aliwatambua Mtume Muhajirina na Ansar na akawaambia ya kuwa wewe Muhajirin uliohama kutoka Maka, mtafute ndugu yako wa Kiansar, kwa maana mtafute ndugu yako wa Madina awe ndiyo rafiki yako. Na alhamdulillah wenzetu walitekeleza kile ambacho kilichokuwa kikubwa sana, kile ambacho chenye faida na tija kubwa sana. Hebu nikwambie ndugu yangu, katika wale ambao Mtume aliowaunganisha akimwambia ndugu kutoka katika maansari na muhajirina, walipounganishwa wakakubaliana, na mmoja akamwambia mwenzie, ndugu yangu, mimi nina mashamba, chagua shamba lolote mimi nikupe, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Lakini akamwambia ya kuwa mimi nina wake, chagua mke yote mimi nitamwacha, alafu umuoe wewe. Hebu watazame hawa ndugu zanguni, kilichowaunganisha ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndilo kubwa lililowaunganisha. Mtu inafikia kumwambia mwenzie eti mkewe aliyemuoa amuache, akishamuacha yule mwenzie eda yake ikisha amuoe yeye. Mi na wewe tunaweza? Sisi tunaojiita walinganiaji wetu wa leo, mashekhe wa leo, Waislamu wa leo, ili tunaliweza kwamba wewe una mkeo, yule mke umuache, alafu atokee mwingine shekhe mwingine au atokee Muislamu mwingine yeye amuoe? Hili utaweza kulifanya? Kiakili ya kawaida kwa watu wetu wa leo hatuwezi kulifanya. Kwa nini hatuwezi kulifanya? Leo ndo tumekuwa watu wa mijadala kupita maelezo, watu wa midahalo kupita maelezo. Tukitazama kile ambacho tunachokifanya, je, kina maslahi kwetu sisi? Kina maslahi katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au ndio kinazidi kututia kizani? Niwaambie ya kuwa ndugu zanguni, hebu tuangalie hawa ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, walifikia hapo walipofikia, daraja yao ilikuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Sisi hatujafikia hata thumni. Lakini hichi ambacho leo unakiweka wewe katika mjadala au unakizungumzia wewe leo, kuna watu wamezungumzia toka karne hiyo, lakini Qur'ani ikithibitisha ya kuwa watu walishawekeana mdaharo, lakini mwisho wa siku mjuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo mjuzi, yeye ndiyo atakayetulipa mimi na wewe. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaingia katika maneno ya Allah tabaraka wa taala anayotueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema, lima taquluna ma la tafalun, lima taqulun ma la tafalun, kipi ambacho nyie mnachokisema lakini kipi mnachokifanya? Mungu anatuuliza swali hilo. Anahitaji watu wenye akili sana. Yani Allah anapotuuliza anahitaji akili yako izinduke, kwa sababu husema wakati mwingine afala taqilun, hivi ninyi mna akili? Muislamu mwenzangu unayenitazama, natumaini una akili timamu sana. Hebu jiulize katika akili yako we mwenyewe tu binafsi yako, hichi kinachoendelea kwetu sisi kila siku kuleteana nikash, kila siku kuleteana midaharo, je, kwetu sisi Waislamu inatujenga au inatubomoa? Kama inatujenga, maana yake inawezekana akasema mtu inatujenga. Naam, sawa, inatujenga. Inatujenga kwa namna gani? Nikuulize. Yani kule kutujenga inatujenga kwa namna gani? Kwa sababu kama inatujenga, tutazame kutujenga huko. Na ikiwa leo hii kwamba inayotafutwa ni kwamba mtu aonekane yeye ndio mshindi, haitafuti haki. Kila mmoja anataka kujiona mimi ndio bingwa, nimemshinda mtu mwingine. Ndugu yangu, huko kumtafuta huyo ambaye anajiona yeye mshindi au bingwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, nani mshindi? Nani ambaye atakayekuwa na haki kwetu sisi? Tujiulize kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia inawezekana akasema mtu mwingine kwa maana jambo hili bwana halina faida kwa sababu linatugawa. Ndio, linatugawa kwa kiasi kikubwa sana. Ile nguvu yetu kila siku inazidi kushuka. Kule kuonekana Waislamu wana thamani hakuna tena, kuonekana Waislamu ni watu wa mipango hakuna tena, kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kuelekea, itafikia wakati hatutoweza kukaa pamoja. Kule kutofautiana kwetu sisi, itafikia wakati hatutokaa meza moja Kujadili yale ambayo yana maslahi kwetu sisi kama Waislamu. Niwape mfano uliokuwa hai kabisa ili muweze kuzinduka katika hili. Leo dunia ilipofikia, kuna vijana wengi leo wameingia katika dimbwi la kuwa na ushoga. Yani leo asilimia kubwa, kila siku inavyozidi kwenda, vijana wanaingia katika dimbwi la ushoga. Lakini leo mabinti wengi wanaingia katika dimbwi la kuwa wasagaji. Je, nikuulize ndugu yangu, ukiwa kijana, ukiwa Muislamu kama mimi unayenitazama katika wakati huu, umelifikiria hili? Au ndio wewe kadiri kila siku unafurahi eti watu wanapowekeana midaharo, watu wanapowekeana nikashi za kupunguza nguvu, alafu kila kinachowekewa nikashi, jamani, wamezungumza wanaochuoni wakubwa, mashekhe wakubwa walishamaliza. Yani wewe leo hii unayokuja kuleta hoja, kuna mabingwa washapita ambao wametunga hicho kitabu, wewe ndio hoja yake unasema. Wewe leo hata kineno kimoja hujatengeneza. Fikiri kwa umakini unapopata fursa ya kusema. Ipo siku tutahitajika tuseme mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah atatuambia iqra kitabak, soma kitabu chako. Yani leo hii eleza sasa, jieleze mbele ya Allah. Ikiwa leo tunajieleza kuhusiana na yale ambayo yalishamalizwa na wanaochuoni, lakini leo nasi tumekuwa tukiyapupia, tumekuwa tukiatilia msisitizo na shida kubwa ya kutafutana nani mshindi. Subhana al-malikul haqqul mubin. Nikwambie ya kuwa wale ambao wanaulazimisha ushoga nao pia wanatafuta ushindi ya kuwachukua watoto wetu, ya kuwachukua mabinti zetu, kuwaingiza huko. Tunasemaje hili? Je, nikwambie ya kuwa ikifikia wakati yule ambaye unaifanya naye nikashi kumbe ni shoga, lakini itafikia wakati sasa yule anayetuswalisha naye pia atakuwa shoga. Lakini je, yule ambaye atakayekuwa anazungumza naye kutuambia masala ya Mungu naye akiwa shoga, hivi ili kubwa ni dogo? Akili yako izinduke, Muislamu, wewe ni mtu mwenye akili. Leo nikuulize na nikwambie, mtazame binti yako nyumbani, binti ambaye anaonekana ya kuwa kila wakati binti huyu yuko chumbani amejifungia, hana chochote anachokifanya isipokuwa yupo kwenye mtandao. Binti huyu huko anaoyafanya, maana yake inawezekana anavua nguo zake, anajionyesha akifanya biashara, biashara yenyewe ya ukahaba. Mimi na wewe tukija baada ya kuwakataza watu mema, baada ya kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya, sisi tunakuja kuwaelekeza kuhusiana na yale ambayo hayana faida nayo katika dini yao. Uislamu ni dini, Uislamu ni utaratibu, Uislamu ni mfumo, Uislamu ni mpango maalumu, Uislamu ni tabia nzuri. Haya tunayoyafanya kila siku, kadiri siku inavyozidi kuendelea ndio yanazidi kutupunguza. Kama tulijiona sisi ni 100%, basi sasa hivi inawezekana tumefikia hata kwenye 40%. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio tunazidi kupungua. Mwisho wa siku tutakuwa hatuna asilimia yoyote, ndio tutarudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, zitafika zama Waislamu watakuwa wengi kupita maelezo, lakini ule wingi wao wakitaka kufanya jambo, wallahi lile jambo haliwezi kuwa kana kwamba yale mawimbi tu ya bahari. Yani kama unavyoona wimbi likipiga alafu linaondoka, basi ndio sisi. Yani sisi tutakuwa ni sawasawa na wengine kana kwamba ni povu tu, yani kana kwamba sisi ni lile povu tu la bahari. Ndio tulipofikia. Tunajisema sisi ni wengi, lakini hatuna wingi wowote, ni sawasawa na povu tu la bahari ambao muda mchache linaondoka. Usia wangu kwetu sisi ambao ni Waislamu tuliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ipo siku tutakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho tulichokichunga. Ukiwa kiongozi, wewe ni kitu muhimu sana. Wewe ni kiunganishi cha watu, usije ukawa wewe ni kitenganishi cha watu. Leo sisi tumekuwa ni kitenganishi cha watu, sio kuwaunganisha watu. Niwaulize wangapi nyie mnanitazama, Leo hii unaijua kuisoma Surat al-Fatiha kwa ukamilifu, kwa maana ya alhamdu, unajua kuisoma vizuri kabisa. Lakini je, nikuulize leo, unaweza kuswali kwa utaratibu ambao ulioelekezwa kupitia mafundisho ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Lakini nikuulize ya kuwa, je, leo hii unajua masala ya udhu vizuri? Unajua masala ya kukoga josho la janaba vizuri? Unajua utahara wa dini yako ya Kiislamu? Jiulize katika akili yako, isije ikafikia tukawa sisi tunasema sawa, mambo yaendelee, tuendelee kumuona nani mtu wa haki, lakini kumbe hicho unachokiandika Mwenyezi Mungu atakuja kutuambia ikra, soma. Yani utaambiwa soma siku hiyo kile ulichokiandika. Je, unachokiandika umefikiri vizuri katika akili? Lima taqulun ma la tafalun, kile tunachokisema ndicho tunachokitenda. Uislamu unatazama matendo. Matendo yetu sisi si sawasawa na kile tunachokisema. Tunachokisema sisi na matendo yetu ni vitu viwili tofauti. Tuipunguze dunia. Leo tumeikumbatia sana dunia. Hicho kinachofanyika watu ni maslahi ya kidunia tu, hakuna jambo lolote, ni maslahi ya kidunia. Wallahi thumma wallahi, dunia tunayoitafuta itakuja kutuumiza mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tutakuja kukamatwa siku ambayo ukija kukamatwa, ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, wapo wanaochuoni siku ya Kiyama watafungwa minyororo. Kwa sababu gani watafungwa minyororo? Kwa sababu hawakusimama katika yale ambayo ya kuwaunganisha watu katika kuijua haki. Wao wanawaunganisha watu katika mapote yao, katika kile anachokiona yeye kwamba hichi ni changu mimi, au haya ni madhhabu ya kwangu mimi, ambayo mtu anataka watu wamfate yeye, pasina kuwaelekeza watu katika haki ya kumjua Allah. Watu wanatakiwa wamjue Allah. Dunia imeharibika, dunia imechafuka. Sisi ndo wa kuwaunganisha watu kumjua Mungu. Watu leo hawamjui Mungu. Ikiwa watu hawamjui Mungu, wewe mwanaume akamuingilia mwanaume mwenzie, yani sehemu ya haja kubwa aifanye kuwa ndiyo sehemu ya kuistarehe, huyu kweli anamjua Mungu? Lakini leo kuna ndoa, ndugu zanguni, mke analalamika ndani ya kuwa mumeo anamuingilia kinyume na maumbile, yani mume anafanya ule uchafu. Subhanallah. Na sisi tupo eti sisi leo iwe sababu ya kutengamana sisi kwa kuambiana maulidi sijui bida sijui nani. Haya kweli ya msingi jamani, dini yetu imefikia hapo. Tunapokwenda ni pabaya sana. Wenzetu waliotoka huko kwao ni pazuri, tena pazuri kweli kweli, ila sisi tunapotokomea tunatokomea kizani, na kadiri siku tunavyozidi kwenda ndo tunaingia kizani. Na hususan ninachoumia mimi sana, vijana ndio ambao wao baada ya kuwa ndio nguvu kazi ya kupambana katika haki ya kweli, lakini vijana ndio wanakuwa wakijivutia mtaji na mpango wa kutaka watu ambao watakuja kuwasapoti katika maisha yao ya kidunia. Subhanallah, tumuogope Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nimalize maneno yangu kwa kukwambia Allah alimwambia Mtume Muhammad katika aya ya mwisho ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuogope sana siku ambayo tutarudi mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuogope siku ambayo sote tutarejea mbele ya Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kila mmoja, wallahi, kila mmoja kati yetu atakuja na mkoba wake, mkoba ambao una matendo yako. Iogope sana Allah Tabaraka wa Taala hatomdhulumu yoyote, kila mmoja atapewa haki yake. Neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio limetuunganisha. Neno hili lisije likatugawa, kwa sababu hili ndiyo shina. Yani hili ndiyo shina. Kwa nini sisi tunagombania eti vitawi hivi vidogo vidogo? Haya matawi madogo madogo ndio yakakutoe mishipa ya shingo. Subhanallah, pasina kutambua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Atujalie mimi na wewe tuwe ni watu ambao wenye kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi, kwa sababu kila mmoja na mzigo wake, kila mmoja na mkoba wake. Kwa kile unachokifanya, tambua ya kuwa je, mkoba wako umezidi au mkoba wako umepungua, kwa sababu mizani ipo, na kama mizani ipo, sote tutakuja kupimiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndo hakimu wa kweli atakayetuhukumia. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya istighfar, kwa kufanya toba nyingi sana, lakini kubwa, afala taqilun, hivi ninyi hamna akili? Kwa nini kila siku sisi? Kwa nini kila siku ni sisi ambao tunawekeana sijui mijadala nikashi? Kwa nini upande wa pili hawana yao? Kwa nini wao wametulia? Sisi kwa nini tumekuwa na kelele kelele nyingi? Mpaka ukiuliza leo swali dogo tu, sisi tuna chuo cha maana cha Kiislamu, yani tuna university ya maana ya Kiislamu au chuo kikuu chochote ambacho kinatoa wasomi wa Kiislamu? Au sisi leo hii hapa kwa Waislamu tuna shule ambazo zilizokuwa nzuri? Au je, sisi tuna hospitali iliyokuwa kubwa? Tujiulize haya tu machache. Lakini je, leo hii sisi tuna mradi wowote ambao uliokuwa mkubwa ambao unasema huu ni mradi wa Waislamu ambao unawaletea faida na tija? Lakini leo hii kwenye tasnia ya habari nikiuliza, vyombo vyetu tu vya television vinahesabika, inawezekana vikawa vitatu au vinne au vitano ndio vya maana. Lakini tazama upande wa pili, utakimbia wewe kweli. Subhanallah. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tukirudi kwa Allah, Allah atatuongoza njia iliyokuwa sahihi, na ndiyo njia ambayo ya haki ya kweli, sio njia ambayo tuliokuwa nao ni njia ya batili ambayo itatuingiza shimoni. Allah subhanahu wa ta'ala, mimi namuomba Allah tabaraka wa taala kwa baraka zake na utukufu wake, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi sana, njia ya kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Insha Allah, Allah atubarikie katika kukumbushana yale yote yaliyokuwa mazuri, kwani huu ni weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.